Hi everyone, hope nyote mko poa na leo tunatengeneza ice cream rahisi sana bila kutumia gharama kubwa nyumbani, yani kila kitu unacho hapo hapo nyumbani. Kama unavyoona hapo, chukua kibakuli chako, weka maziwa fresh ambayo ni baridi, weka na whipping cream. Hii unapata kwenye maduka tofauti tofauti makubwa ama supermarket, na utachanganya vizuri kama hivyo. Baada ya hapo, utachukua mixer yako na uanze kupiga mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mzito na smoothie. Waweza tumia mchapio ama whisk kuchapa mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa kama hivi, lakini itakuchukua muda kwa sababu unatumia mkono. Ukishapiga kama hivyo na mchanganyiko wako kupata matukio kama hayo, weka mashine yako pembeni, chukua icing sugar, waweza weka kiasi ambacho utakachopenda mwenyewe, na waweza tumia pia condensed milk, lakini mimi nilikuwa sina kwa wakati huo. Endelea kupiga mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mzito zaidi hapo, yani kufura kiasi tu kidogo, kama dakika 2 mpaka 3 hivi utapiga. Baada ya hapo, ukishapata matokeo kama hayo, chukua kibakuli chako kingine na utagawanisha mchanganyiko wako ili kupata flavor mbili tofauti. Waweza tumia vibakuli mpaka vitatu ama vinne kutenganisha flavor utakazopenda mwenyewe. Mimi kwenye kibakuli kimoja nimetumia flavor ya pina colada, ni mchanganyiko wa nazi pamoja na nanasi kwenye hiyo flavor. Weka kwenye kibakuli kingine flavor ama cocoa powder kiasi tu kidogo. Mchanganyiko wako utaonekana kama hivyo. Chukua vikontena vyako na uanze kuweka mchanganyiko wako wote, kila container utaweka flavor tofauti. Kama unavyoona hapo, nimechukua rangi ya orange kidogo nikagarnish kwenye container chetu kimoja, na ili kuleta presentation nzuri nimetengeneza mawimbi kama hivyo, na tayari tutaweka pembeni. Chukua container kingine, weka mchanganyiko wako wa chocolate na vitaonekana vikontena vyako vizuri kama hivyo, na utaanza sasa kufunika kwa kutumia Falcon ama hiyo plastic wrap ili kutokupata barafu wakati wa kufreeze, na utafunika na kufreeze kwa masaa 8 mpaka 12, nategemea na freezer lako, na ice cream zako zitakuwa tayari kama hivyo. Please, kama umependa video hii usahau kulike, comment na share, na kupenda sana, nawatakia siku njema. Bye bye.